Tuelekee nchini Uganda ambako kula nyama iwe ni ya ng'ombe au ya mbuzi ni mtihani sasa kutokana na hofu ya matumizi ya dawa za kemikali kuhifadhi nyama. Mamlaka nchini humo tayari zimefunga mabucha zaidi ya 20 kwa shutuma za kutumia kemikali hizo, huku wafanyabiashara kadha tayari wamehukumiwa kifungo jela. Mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kasim Kaira amekuwa akifuatilia sakata hilo.
Nakula nyama hapa na labda kwa mtazamaji itakuwa ni kitu cha kawaida, lakini nchini Uganda kwa wakati huu hiyo sio kawaida na kuna sababu.
Shida ni formalin, dawa inayotumiwa kuua wadudu, lakini hasa hutumiwa katika kuhifadhi maiti zisiharibike wakati wanangojea mazishi. Formalin imekuwa ikitumiwa na baadhi ya wauza nyama kwenye bucha ili kufukuza nzi na kuhifadhi nyama hasa inapolala bila kuuzwa. Hii imetisha wengi. Swaibu ni mmoja wa mamilioni ya wateja wa nyama nchini Uganda.
Sisi huwa tunanunua nyama yetu hapa mtaani. Sina uhakika kwamba unatumia hizo dawa, ila nisingewaza hivyo. Bila shaka habari hizo zilitusisimua sana na hivyo kutulazimisha kupunguza nyama tunayokula. Mfano, tulikuwa tunakula nyama mara tatu kwa siku, ila sasa ni mara moja tu.
Athari hasa ya formalin haijajulikana. Madaktari wanasema ikitumiwa kwa viwango vidogo sana, athari zake huenda zikachukua muda mrefu kutokezea. Lakini sio vigumu kuona jamii zilizojawa na wasiwasi. Uliposikia kwamba sasa nyama imekuwa katika hali hii, je, mlipunguza idadi ama kiwango cha nyama ambacho mlikuwa mnakula wakati huu?
Kale twakendeezaamuko.
Niliamua kuiosha kwanza kisha kuichoma kabla ya kuichemsha, kumimina maji kisha kukaanga na kupika ya kuchemsha. Kwa njia hiyo madhara yote yaliyomo yanakuwa yameondoka. Sasa usipokula nyama utakula nini?
Mamlaka ya jiji la Kampala wamekuwa wakifanya operesheni kubwa tangu habari hizi kugunduliwa, na waendesha biashara ya bucha kadhaa wamekamatwa, baadhi yao wakitumia formalin baada ya kuichanganya na maji. Kati yao wanane wamefikishwa mahakamani na kuhukumiwa kifungo cha miezi 8 kwa kughafilika, uzembe na kuhatarisha maisha ya watu.